Vimetia saini makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapigano siku ya Ijumaa kufuatia siku 5 za mazungumzo yaliyosimamiwa na UN ambayo Umoja wa Mataifa uliyasifu mabadiliko ya kihistoria ya amani na uthabiti. Wajumbe wakiwa wamevalia barakoa walisimama kabla ya makubaliano huko Geneva kwa lengo la kumaliza mzozo ambao umeikumba Libya tangu dikteta Muammar Gaddafi alipoondolewa madarakani mwaka 2011 katika ghasia zilizoungwa mkono na NATO. Mazungumzo hayo huko Geneva hii leo yanahitimisha mafanikio ya kihistoria wakati timu za Libya zinafikia makubaliano ya kudumu ya kusitisha vita nchi nzima, ujumbe wa Libya kwa UN ulisema. Rais wa Marekani Donald Trump kutoka chama cha Republican na mpinzani wake Mdemocratic, makamu rais wa zamani Joe Biden walishiriki katika mdahalo wa mwisho Alhamisi usiku kabla ya uchaguzi wa kitaifa wa Novemba 3, ambapo kila mmoja aliwasilisha mtazamo wake kwa taifa na maoni tofauti tofauti juu ya kile watakachofanya kwa nchi katika miaka 4 ijayo. Kwa dakika 90 walitupiana maneno, walishambuliana juu ya misimamo ya kila mmoja, hususan katika kudhibiti virusi vya korona na kuzuia kuendelea kwa idadi inayoongoza ya vifo zaidi ya 222,000 hapa nchini. Walitoa hoja zao juu ya huduma ya afya, mishahara kwa wafanyakazi wa kipato cha chini, uhalifu, uhusiano wa watu wa rangi tofauti nchini, mabadiliko ya hali ya hewa na uongozi katika White House. Mwishowe Trump alisema alistahili muhula wa pili kuwepo White House kwa sababu mafanikio yatatuleta pamoja. Tulikuwa na uchumi bora kabla ya janga la virusi vya korona kuingia nchini mwanzoni mwa mwaka 2020 na kwamba atarejesha uchumi wa taifa hili kubwa duniani. Rais wa Guinea Alpha Conde anaonekana kupata muhula wa tatu madarakani kulingana na matokeo ya awali ya uchaguzi wa Jumapili. Msemaji wa Conde aliliambia shirika la habari la Reuters kampeni hiyo imeridhika na matokeo ya kwanza ambayo yanaipa timu ya rais matumaini na imani ya ushindi. Huku kura katika wilaya nyingi zikiwa zimehesabiwa, Conde aliripotiwa kupata kura milioni 2.4 ikilinganishwa na milioni 1.26 kwa mpinzani wake Cellou Dalein Diallo, ambaye msemaji wake alisema bila kutoa uthibitisho kura hiyo ilijumuisha shutuma za udanganyifu na watawasilisha changamoto mahakamani. Matokeo ya mwisho ya uchaguzi huo uliokuwa na ushindani mkali ambao ulisababisha ghasia mbaya zilizosababisha vifo mitaani yanatarajiwa kutolewa kesho Jumamosi. Mnaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, ikitangaza kutoka hapa Washington. Rais wa Nigeria Muhammad Buhari anawasihi vijana wanaohusika katika maandamano dhidi ya ukatili wa polisi kusitisha maandamano na kuanza mazungumzo na serikali. Katika hotuba ya Buhari kwa taifa jana, maoni yake ya kwanza kwa umma juu ya ghasia hizo zinazoikumba Nigeria hivi sasa, aliwasihi waandamanaji wasitumiwe na wale ambao wanataka kuleta machafuko kwa lengo la kudumaza demokrasia ya nchi hiyo. Hata hivyo, Buhari hakutaja ufyatuaji risasi uliofanywa na vikosi vya usalama kwa waandamanaji wa amani katika eneo la Lekki mapema wiki hii. Waandamanaji wasiopungua 12 waliuawa kwa kupigwa risasi na vikosi vya usalama vya Nigeria. Katika mfululizo wa tweets Jumatano jioni, makamu rais wa Nigeria Yemi Osinbajo alielezea rambirambi zake na kuahidi haki kwa wale waliopigwa risasi katika eneo la ushuru la Lekki. Marekani jana Alhamis ililaani ukatili unaofanywa na polisi mjini Lagos. Tunakaribisha uchunguzi wa haraka kuhusu matumizi yeyote ya nguvu kupita kiasi yanayofanywa na vikosi vya usalama. Wale waliohusika wanapaswa kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria za Nigeria, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo alisema katika taarifa yake.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema ni bahati mbaya sana kwamba mataifa makubwa 20 yaliyoendelea kiviwanda hayakuungana mwezi Machi kama alivyopendekeza wakati huo kuanzisha uratibu wa majibu kupambana na COVID-19 katika nchi zote. Katika mahojiano na shirika la habari la Associated Press, Guterres alisema kuwa ana matumaini mkutano wa G20 wa mwezi ujao, jumuiya ya kimataifa imeelewa wanahitaji kuwa na uratibu zaidi katika kupambana na virusi hivyo. Guterres alisema UN itatetea sana majibu ya uratibu wa ugonjwa huo pamoja na kutafuta uhakika kwamba chanjo yoyote iliyotengenezwa ichukuliwe kama ni nzuri kwa umma ulimwenguni na ipatikane kwa kila mtu na kila mahali. Watafiti wengi ulimwenguni wanajitahidi kutengeneza chanjo salama na itakayofaa dhidi ya COVID-19 ambayo imeua zaidi ya watu milioni 1.1 ulimwenguni na watu zaidi ya milioni 41 wameambukizwa ugonjwa huo.
Asante sana BMJ. Kabla ya kuanza mjadala wetu wa Live Talk leo kuhusiana na uchaguzi wa Tanzania, kwanza namuona mwenzangu Sunday Shomari akiwa tayari kabisa na ripoti kuhusiana na hali kwa ujumla kuelekea kwenye zoezi la uchaguzi Jumatano ijayo. Hebu tueleze mambo yakoje, Sunday?
Oktoba 28 mwaka huu wa Tanzania wanaingia katika zoezi la kupiga kura katika uchaguzi mkuu utakaohusisha rais, wa bunge na madiwani. Hivi sasa vyama vinavyoshiriki uchaguzi huo viko katika kampeni za lala salama, ambapo wagombea wanaendelea kunadi sera zao kuhakikisha wanapata ridhaa ya wananchi katika sanduku la kura. Kampeni za uchaguzi mkuu nchini humo mpaka sasa zimegubikwa na matukio ya hapa na pale, ikiwemo mchanganyiko wa baadhi ya vyama katika ngazi ya mgombea urais kama ilivyotokea kwa chama cha ACT Wazalendo ambao wana mgongano na mgombea wao Bernard Membe baada ya uongozi wa juu wa chama hicho kutangaza kumuunga mkono mgombea wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Tundu Lissu, huku mgombea wao akishindwa kuendelea na kampeni. Kwa upande wa Zanzibar, hususan katika kisiwa cha Pemba, kampeni hizi za uchaguzi mkuu zimegubikwa na vurugu katika baadhi ya maeneo ambako kumeshuhudiwa damu ikimwagika baada ya kutokea mizozo baina ya wafuasi vya vyama vya CCM na ACT Wazalendo. Imeelezwa kwamba matumaini ya wagombea wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu ni kuona Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo inaendesha zoezi la uchaguzi mkuu kwa uhuru na haki, jambo lililosisitizwa na baadhi ya wagombea hususan kwa wiki hii ya mwisho ya kampeni, ambapo kila chama kinachoshiriki uchaguzi huo kinatakiwa kuwa na mawakala walioapishwa na tume hiyo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania imevitaka vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi mkuu kuanzia ngazi ya urais, ubunge na udiwani kutuma orodha ya mawakala kwa misingi na utaratibu unaokubalika kisheria, huku pia ikiongeza muda wa kuapishwa kwa mawakala hao. Uchaguzi mkuu huu pia una waangalizi wa ndani wakiwemo asasi za kiraia pamoja na waangalizi kutoka asasi za kisiasa za jumuiya za kikanda. Katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ushindani mkubwa upo kwa vyama vitatu: chama tawala CCM kilichomsimamisha Rais John Magufuli, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilichomsimamisha mwanasheria Tundu Lissu na chama cha ACT Wazalendo ambacho kimsimamisha Bernard Membe, licha ya kwamba sasa kina mgongano juu ya mgombea huyo. Katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais upande wa Zanzibar, ushindani mkubwa upo kwa vyama viwili vya CCM kilichomsimamisha Dr. Hussein Ali Mwinyi na ACT Wazalendo kilichomsimamisha Maalim Seif Sharif Hamad.
Asante sana Sunday Shomari. Sunday Shomari, msikilizaji, ni mwenzetu akiwa kwenye chumba chetu cha habari akitueleza mambo yalivyo kufikia sasa kuhusu mchakato huo wa uchaguzi nchini Tanzania. Basi umefika ule wakati ambapo nawakaribisha wageni wetu. Nilikuwa nishakueleza ni nani, lakini tuanze moja kwa moja na Dr. Bravious Kahyoza. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya uchumi na siasa nchini Tanzania, yuko Dar es Salaam. Dr. Kayoza, bila kupoteza wakati tupe tathmini yako, tupe taswira unayoiona kuhusu mchakato huu sasa ambao kama ambavyo tumekuwa tukiripoti unaelekea ukingoni kwa uchaguzi wa tarehe 28 wiki ijayo.
Asante sana. Kama ilivyo kawaida ni kwamba katika masuala haya ya kisiasa, kama zilivyo taaluma zingine kwenye masuala ya uchambuzi wake, Huwa zina maabara na siasa maabara yake ni historia. Uchaguzi wa mwaka 2020 nchini Tanzania, wapi tunatoka na tunakoelekea bila kuangalia historia ambayo ni maabara ya siasa zenyewe, ambao katika hali tenge ya mgagasuko wa mambo mahususi katika harakati zozote zile za kisiasa katika nchi mbalimbali duniani, hasa ambazo zimekuwa zikifanya uchaguzi. Tukumbuke mwaka 2020 zipo chaguzi za marais ama chaguzi za kibunge ama chaguzi za majimbo duniani kote. Tunazo chaguzi 213 na Tanzania ni miongoni mwa chaguzi hizo. Kwa hiyo swala la ugonjwa wa korona na jinsi ambavyo umeshughulikiwa katika mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania limekuwa ni jambo la mjadala mkubwa hapa nchini Tanzania pia. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilitarajiwa na kama ambavyo limekuwa kuchukua sehemu muhimu ama kwa kuonesha hatua stahiki zilizochukuliwa katika taifa lenyewe ama katika mataifa mengine au taifa jingine lolote, jinsi gani alichukuliwa hatua. Hapa Tanzania imekuwa ni kete kubwa sana kwa chama ambacho kinatawala, Chama cha Mapinduzi, na limeweza kutumiwa bila shaka kisiasa. Jambo la pili ni wapi ambako tumekuwa tunatokea. Tumeingia katika uchaguzi huu kukiwepo na mizania ambayo bila shaka sio sawa sana katika masuala ya nafasi za kujieleza kisiasa. Tunafahamu kwamba kwa muda wa takriban miaka mitatu vyama vya upinzani vimekuwa vikilalamika kuhusu kuto kupata nafasi sawia ya kueneza sera zao na kuwaeleza wananchi, isipokuwa tu kwa wale ambao kwa vile vyama vina wabunge katika majimbo fulani ndani ya jimbo husika. Na hili bila shaka ilikuwa ni jambo ambalo lilitarajiwa kwamba lingeweza kuvuta hisia za wanasiasa wenyewe, lakini wananchi na watazamaji wa uchaguzi huu, na kama ambavyo ilitarajiwa imekuwa hivyo. Ndio maana utaona ilani za vyama, kwa mfano vyama vya upinzani vikisema kwamba hoja zao kubwa sana zimekuwa za uhuru, kwa mfano na masuala ya haki, na moja ya eneo muhimu hilo la kujieleza. Lakini upande wa pili Chama cha Mapinduzi kikisema kwamba uhuru huo tumeutekeleza katika masuala ya kujenga labda uchumi. Jambo la tatu ambalo lilitarajiwa na limekuwa hivyo ni aina ya wagombea, hasa wagombea wakubwa watatu kwa mara ya kwanza na baadaye wakubwa wawili hivi sasa, kwamba Chama cha Mapinduzi kikiwa kina Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameonekana kwa sehemu kubwa sana sio tu kuwa na mvuto wa kisiasa, lakini kuwa na mvuto wa kiutendaji katika shughuli za kisiasa, na kwa hiyo chama kikitegemea zaidi hasa kuliko chama chenyewe, nguvu ya chama. Upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kikimtegemea sana kuliko chama chenyewe mgombea wake ndugu Tundu Lissu, ambaye bila shaka ushawishi wake kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo na kwa sababu ya mambo yaliyomsibu katika miaka mitatu iliyopita, amekuwa na ushawishi wa aina yake.
Kipindi ni Live Talk, ikiwa ni Ijumaa kama ilivyo ada, nikitumai kwamba mambo yanaendelea vizuri tunapotazama kuhusiana na uchaguzi wa Tanzania. Sasa naelekea kwako mgeni wetu Gladys Munuo ukiwa Dar es Salaam. Hebu tueleze, kando na kuwa wewe ni Mtanzania, wakati huu wa mchakato wa kampeni mwanamke nafasi yake ilikuwa wapi? Ukizungumza tu kidogo kuhusu wanawake.
Ya, asante sana. Kwa majina Gladness Munuo, mimi ni mratibu wa kituo cha usuluhishi au tunaita Crisis Resolving Center ambayo iko hapa Dar es Salaam. Nafasi ya mwanamke katika uchaguzi wa mwaka huu imepewa kipaumbele cha hali ya juu. Hii ni kwa sababu pia hata sisi asasi ambao tunatetea wanawake na watoto, mfano kama hii ya kwangu ya CRC, tunatetea wanawake na watoto, pia tumeweza kupata nafasi ya kupewa kibali cha kuweza kutoa elimu ya mpiga kura, na sisi tumelenga kutoa elimu ya mpiga kura kwa wanawake vijana Na wanawake wanaoishi na ulemavu, na tumeweza kupata nafasi katika vyombo vya habari na kuna vyombo vya habari mpaka vimeandaa vipindi rasmi kwa ajili ya wanawake na uchaguzi. Kwa hiyo tumeweza kupata hizo nafasi, fursa na kuitumia kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wanawake, wanawake vijana na wanawake wanaoishi na changamoto za ulemavu. Na kwa kuwa tumetumia vyombo vya redio, tumekuwa na uhakika kabisa kwamba tumesikika sehemu nyingi. Redio zetu nyingi zina wasikilizaji wengi na nyingi zimekuwa ni live kama hivi ambapo unapata simu za wasikilizaji au pata wanatumia social media za zile redio kutuma maoni yao. Na vile vile kwa mara nyingine tena Tanzania, vyama vilivyosimamisha wagombea urais kwa maana ya rais na makamu wa rais ni takriban vyama 12 na vyenyewe vimeweza kuweka wanawake 7, wawili wakiwa wanagombea urais na watano ni makamu wa rais. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona ni historia kubwa sana, wanawake wameanza kuchangamkia hizo fursa za kutumia hizo decision making positions ambazo ndizo tunazotarajia wanawake wengi wawe huko. Asante kwa sasa.
Na kabla ya kumaliza katika suala hilo kidogo, labda niongeze kwa kukuuliza, je, katika tamaduni za Kiafrika na siku za nyuma kwenye mataifa mengi ni kwamba wanawake wanapata changamoto labda kuhutubia wanaume wakati wa siasa, wakati wa kampeni, na inakuwa pia wanaume labda pengine hawawasikilizi viongozi wa wanawake. Sasa sijui kama kulikuwa na tatizo lolote wakati wa kipindi chote cha kampeni kwa wagombea wanawake wakati wakifanya kampeni, kulikuwa na changamoto za labda pengine kutosikilizwa na wanaume ama kitu kama hicho?
Kwa sababu hiyo inaletwa zaidi na mila na desturi ambazo tuko nazo. Wengi wamekuwa wakiona kwamba mwanamke hawezi kuongea mbele ya watu, hana ajenda muhimu, lakini kutokana na awareness ambayo tumekuwa tukitoa muda mrefu sana, hata kabla ya kampeni, hata kabla ya mwaka huu 2020, kwamba jamii lazima ijue kwamba mwanamke anatakiwa pia awe kiongozi. Na tumekuwa na slogan mbalimbali za kauli mbiu mbalimbali za kuweza kuhamasisha jamii. Mfano sisi tumekuwa tukitumia kauli mbiu inayosema mkono uliobeba mwana ndio unaolea taifa. Kwa hiyo tukajaribu kuelekeza jamii ijue kwamba mwanamke anapokuwa kiongozi ni kama mama ndani ya familia ambaye anaangalia jamii yote kwa ujumla.
Naam, shukran Gladness Munuo kwa maelezo yako hayo. Naomba usiondoke, kwani tutarejea kwako. Lakini kwanza, msikilizaji, iwapo ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi ni Live Talk, matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Washington, idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Na kabla sijakwenda kwake Dr. Kayoza, tuko naye sasa mkurugenzi wa uchaguzi kwa tume ya uchaguzi nchini Tanzania, Dr. Wilson Mahera Charles. Dr. Mahera Charles, karibu kwa Live Talk. Na kwanza kabisa, wasikilizaji wanasubiri kwa hamu kusikia ni nini ambacho mnakifanya kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari, lakini anza kwa kutueleza, je, ninyi kama tume mko tayari kabisa kwa uchaguzi wa siku ya Jumatano? Mmejitayarisha vipi?
Asante, napenda kujulisha tu matayarisho yanaenda vizuri. Tumeshasafirisha vifaa vya uchaguzi katika maeneo mbalimbali, na vifaa vingi ambavyo tulikuwa tumeagiza hata nje ya nchi vimeshafika, na sasa hivi ilikuwa imebaki siku 7. Jana ndio tulikuwa na leo ndio ilikuwa na zoezi la kuapisha mawakala, na mawakala wamejitokeza kwa sababu vyama vyote 19 vimesimamisha wagombea, lakini tumeona kwamba muda hautoshi. Tumeamua kutoa fursa ili mawakala waweze kuapishwa mpaka tarehe 23, lakini tunajipanga sasa hivi. Leo tulikuwa tunafanya mambo ya mock elections, kwa hiyo tunakwenda vizuri, wagombea wanamalizia kampeni zao, kuna amani, imetulia kabisa. Kwa nyie mlioko mbali mnadhani kwamba kuna vurugu labda, lakini kumetulia, amani inaendelea, watu wanafanya kampeni zao. Nakuwa na changamoto ndogo za hapa na pale, lakini tumejipanga vizuri so far kuhakikisha kwamba Uchaguzi unafanyika tarehe 28.
Kampeni kirasmi zinafaa kuendelea mpaka siku gani?
Zinaendelea kwa upande wa Tanzania bara mpaka tarehe 27 Oktoba, na upande wa Tanzania Zanzibar tarehe 26 Oktoba kwa upande wa Tanzania Zanzibar.
Naam, na jinsi ambavyo mchakato umeendelea, najua kumekuwa na kidogo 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 malalamishi hapa na pale, lakini unaweza kusema imekuwaje? Manake tunaelekea mwisho sasa kwa tume, ama we kama mkurugenzi ni unaweza kusema hali imekuwaje ya kampeni?
Hali ya kampeni, unajua kunakuwa na changamoto za kisiasa, lakini naweza kusema kwa ujumla wagombea waliofanya kampeni wamepata wafuasi wengi walioenda kuwasikiliza na kuna amani so far, tunaenda vizuri. Ni changamoto za hapa na pale tu, lakini sio kubwa sana, na nyingi zimesababishwa na baadhi ya wagombea kuvunja tu taratibu. Kwa mfano, mtu anaamua kukaa kwenye kampeni zaidi ya saa 12 anaendelea, lakini nashukuru jeshi la polisi limeweza kufanya vurugu, kutumia nguvu kubwa. Kwa hiyo watu wameweza kuendelea vizuri so far, hakuna vurugu zozote, na tunakwenda tu na watu wananadi sera zao.
Kuna wale walikuwa wameeleza, najua umetaja hapo kuhusu kuwaapisha mawakala ambalo ni zoezi tayari limefanyika. Hebu kwa wale hawaelewi, mawakala wanakuwa katika kila jimbo na wote wanaapishwa kwa wakati mmoja ama ni mchakato unachukua siku chache?
Kuapishwa mara nyingi, sheria ya uchaguzi kifungu cha 57 cha sheria ya taifa ya uchaguzi na kinataka wakala waapishwe siku 7 kabla ya, lakini hicho hicho kifungu cha 57 kifungu kidogo cha pili kinaipatia pia fursa tume inaweza ikaamua kupunguza kwamba hata huo muda. Kwa hiyo kwa mwaka huu, kwa sababu zoezi hili vyama vinavyoshiriki ni vingi, iliweza kutosha, hivyo tume imefanya kikao chake leo na kuona ni busara kuongeza. Kwa hiyo imeongeza fursa hadi tarehe 23, lakini mawakala wanakuwepo kwenye kila kituo, na sasa hivi tuna vituo 80,155. Kwa hiyo kila pale ambapo chama kimeweka mgombea kinaweka wakala. Kwa hiyo ni wengi, si wachache kwa kweli.
Kwa hivyo hamjakumbana na changamoto zozote? Kwa sababu nakuuliza kwa sababu nimeona baadhi ya wagombea wa upinzani wakiwaeleza wafuasi wao kwamba iwapo mawakala wetu hawataapishwa, sijui mfanye hivi na vile. Walikuwa wana ni nini kilichochangia wao kuona kama kwamba labda mawakala wao hawataapishwa wakati wengine wakiapishwa?
Kwa sababu ya jiografia ya majimbo yetu, kuna baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi walikuwa wameamua kwamba mawakala wote wataitwa wa headquarters ili wawaapishe. Kwa hiyo hii ilikuwa imeleta changamoto, kwa sababu kuwasafirisha mawakala kuwapeleka headquarters ilikuwa ni shida. Kwa hiyo wengi waliomba kwamba mawakala waapishwe pia kwenye ngazi za chini. Kwa hiyo na tume pia ikawa imetoa maelekezo kwa wasimamizi kuweza kuwaapisha pia mpaka ngazi za kata au kutenga zones ili kuweza kurahisisha wakala kuweza kupata fursa ya kuapishwa bila vurugu, bila kuwa na changamoto. Kwa hiyo walikuwa changamoto kama hizo kwa zinajitokeza, wao hakuna kitu ambacho kinakwenda smooth, lakini wenzetu ni wepesi sana kulaumu na kwamba chochote tu kila kitokea tatizo wanalaumu badala ya kuuliza tatizo ni lipi na kukaa na kushirikiana. Sisi wenyewe tulishaliona tangu jana, tukaona kwamba kama kutakuwa na changamoto tutaongeza muda, lakini wengine ni kulalamika tu na kudhani kwamba kuna wajomba huko nje kuwasaidia.
Shukran sana Dr. Wilson Mahera Charles. Huyu ni mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania. Naona muda hapa nao unatupa kisogo katika sehemu hii ya kwanza.